Arnold Emmanuel Peter ni naibu meya wa manispaa ya Temeke, lakini kubwa zaidi ni diwani mwenzake Mheshimiwa Mkubwa Fella ambaye ni diwani wa hapa, mwenyeji wetu. Leo tumeunganika kwa pamoja sisi madiwani kama wanavyotuona kumuunga mkono diwani mwenzetu kwa hili jambo kubwa sana ambalo analifanya kwa jamii ya Kilungule. Kwa ni alama kubwa sana ambayo anaiacha kwa jamii ama kata hii ya Kilungule kwa michezo hii ambayo inafanyika mahala hapa. Tunatambua kupitia michezo hii, kwanza michezo hii itatumika kama afya, vijana wetu wataboresha afya zao, lakini pili, vipaji mbalimbali vitatokana na vijana wetu, lakini tatu, itatumika kama njia pia ya kukomesha vitendo vya uhalifu. Unajua vijana wanapokusanyika mahala hapa, wanapoacha mambo mbalimbali katika jamii zao, wakawa wamoja katika umoja huu, nao inasaidia kukomesha vitendo hivyo. Kwa sisi tumekuja kwanza kumpongeza diwani mwenzetu, lakini kama ishara ya kumuunga mkono kwa jambo hili kubwa sana ambalo alifanya kwa jamii ya Kilungule.
Okay, Mheshimiwa Diwani wa Keko, mimi naitwa Yasin Ngitu, ni mwandishi kutokea Bongo5 TV. Lakini kikubwa tuko hapa kwenye Fella Cup, lakini pia nyinyi madiwani mmeungana kwa pamoja. Tunajua Keko kuna mambo mengi, lakini uko hapa kwa ajili ya kusupport, lakini pia kuunga mkono juhudi hizi. Labda wewe uwepo wako hapa unaweza kuzungumziaje?
Asante sana ndugu yangu Yasini. Mimi kwa jina naitwa Jasdeep Singh Babra, ni diwani wa kata ya Keko, na kata ya Keko ni mshindi wa kombe la jimbo. Kama mna taarifa, mwaka jana tulichezesha kombe la jimbo la Temeke na kata ya Keko ndio ilikuwa mshindi. Na sisi ni wadau wa michezo, tunaipenda michezo na tunajua umuhimu wake ndani ya jamii. Na pia nichukue nafasi hii kumpongeza diwani wa kata ya Kilungule. Ni diwani ambaye amefanya kitu kikubwa kuwakusanya. Ukiangalia hamasa si ndogo, ina maana amefanya jambo ambayo jamii inamkubali na ina upendo dhidi yake. Na mimi niseme tu kwamba pamoja na hayo yote ni kwamba sisi tumeelekezwa na chama chetu cha Chama cha Mapinduzi, ipo ndani ya utekelezaji wetu na ipo ndani ya ilani ya uchaguzi wa mwaka 2020-2025. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana.
Kuna namna yote mnasapotiana nyinyi madiwani kama diwani wenyewe kwa wenyewe?
Bila shaka ndugu yangu, katika mkoa wa Dar es Salaam, katika manispaa ambayo imefanya vizuri katika mikusanyo ya ndani ni manispaa ya Temeke. Tumekusanya kipindi hichi zaidi ya asilimia 51, na mikusanyo hayo haiwezi kufanyika kama ndani ya manispaa hakuna upendo. Tunapendana sana sisi madiwani wa Temeke na tunaunga mkono kila jambo ambayo ni nzuri na ambayo inaleta maendeleo katika wilaya yetu. Kwa hiyo tuko pamoja na diwani wetu wa Kilungule pale ambapo amejiandaa na atapungukiwa, tuko naye asilimia 100.
So una wito gani kwa wananchi kwa ujumla?
Wito wangu kwa wananchi, ndugu zangu, ni kuendelea kushirikiana. Kama unaona hapo, mimi nimeambiwa kuna timu zingine ambayo wametoka nje ya kata katika jirani, kata za jirani. Kwa hiyo hayo yote ni kudumisha upendo na ujirani na uraia mwema. Kwa hiyo tuendelee kupendana, na michezo hiyo haina itikadi. Ukiona humu ndani kutakuwa na watu wa Kristo, Waislamu wanacheza, kuna watu ambao wametoka vyama tofauti tofauti vya kisiasa, lakini ikisha kuja masuala ya michezo.